Lazima nikiri wazi, niseme wazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika maeneo yote ambayo tumepita toka tumeanza kuzungukia miradi. Mradi huu kijiji hiki ndicho ambacho wananchi wamejitokeza kwa wingi. Kwa hiyo kwa kweli, na kujitokeza kwao kwa wingi sio kwa bahati mbaya, ni wananchi wanaopenda maendeleo. Hii taarifa ukisoma utaona namna gani ambavyo wananchi wa kijiji hichi wamejitolea sana kwenye kufanikisha ujenzi wa mradi huu. Kwa hiyo ndugu zangu, lazima tuelewe kwamba hapa hamjafanya kitu kidogo, mmefanya kitu kikubwa sana. Mimi nimefarijika wakati tunasikiliza hii taarifa, mchango mkubwa ambao mmeuweka, lakini tunaona pia namna gani ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea fedha. Alafu kuna hawa wadau hawa, tumesikia na wadau fulani nao wameleta. Ndugu zangu, wadau hawa wanatoaga kwenye maeneo ambayo wanaamini kwamba yanawapa ushirikiano. Hawa wadau sio kila sehemu wanatoa, wanatoa kwenye eneo lenye amani, wanatoa kwenye eneo lenye utulivu, wanatoa kwenye eneo lenye uelewa. Sasa mdau anakuja anasema wananchi wamechangia kiasi fulani. Kiongozi mkuu wa serikali Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wao amewaunga mkono kwa takriban bilioni 2. Maana bilioni 1.6 ndio bilioni 2. Uongo kweli? Sasa hapa tunaonyesha vipi kama tunaunga mkono na wao ndio wana
Haya, nianzie wapi?
Sawa.
Jamani, wageni wetu karibuni hapa kwetu Zumbe.
Ndio. Ndio.
Tembelea katika huu mradi wetu wa maji wa RUWASA pamoja na mkuu wa mkoa na wa wilaya, tunawashukuru sana na kutupa hicho kipaumbele cha kutupa ule moyo wa kuendelea kujituma.
Amina. Ndio.
Kwa kweli na sisi moja kwa moja RUWASA pamoja na serikali, viongozi wote walioshirikiana kutusaidia huu mradi wa maji, tunawapa hongera sana, kwa sababu tulikuwa tunateseka sana katika hali ya kuyapata maji. Sisi wenyewe umri tuliokuwa nao kufata maji, ondoke saa 11 ya kunywa, saa 3 ndo narudi. Kwa hiyo moja kwa moja huu mradi ulivyotuelekea, tunamshukuru Mungu pamoja na viongozi wetu kwa kutupa hii nafasi nzuri ya kutupendelea, yaani kama upendeleo tu kwa kweli. Mmetupendelea moja kwa moja. Mkuu wa wilaya, tunawashukuru sana sana, na tunaomba kutupa maendeleo tena, na sisi tuna ule moyo wa kutoa. Tunaomba na tutaendelea kuiomba hiyo miradi, na sisi tunasema hivi, tuko tayari pamoja na nyinyi kushikamana. Mheshimiwa Rais, hongera zake nyingi tena upande wetu wa kina mama, kwa kweli sasa hivi tunaweza.